GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 0665.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuendelea kuwatumikia wananchi wa Chemba. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye ndio waziri wa wizara hii ya TAMISEMI, Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Jafo na wasaidizi wake, naibu mawaziri, katibu mkuu na naibu makatibu mkuu wote wawili. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nikupongeze wewe binafsi na Mheshimiwa Spika kwa kutuongoza sisi vizuri ndani ya bunge lako hili kwa kipindi hiki tunachomalizia muda wetu wa miaka 5. Na niwaombee nyote wawili katika azma yenu na nia njema mlionayo ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika kule Kongwa na wewe kule Mbeya unakoomba, na sisi wajukuu wa Mtume tutaomba dua zetu ushinde kwa kishindo. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu nishukuru sana shirika la Human Bridge la Sweden kwa kutupatia vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 500 vya afya kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Chemba. Vifaa hivyo vimefika na tunafanya utaratibu sasa wa kuvigawa kwenye vituo 8 vya afya katika wilaya yetu pamoja na zahanati zilizopo katika wilaya ya Chemba. Ni vifaa vya kisasa kabisa. Kwa kweli mtu akilazwa kwenye vitanda vile anaweza hata asiondoke hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze sana serikali kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Chemba. Kilichobaki sasa ni kumalizia, na nimeona kwenye bajeti ya mwaka huu wametenga karibu tena 1.5 billion kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa hospitali ile. Tumejenga vituo vitatu vya afya Mrijo, Hamai na kwa Mtoro. Ni mafanikio makubwa sana kwenye wilaya mpya ile ya Chemba. Na kwa kweli kwenye afya tuko vizuri. Lakini pia nipongeze sana serikali kwenye suala la elimu. Tumejitahidi sana sana. Leo tunajenga mabweni shule ya sekondari ya Kwa Mtoro, Mrijo. Tumefanya maandalizi kwa ajili ya shule ya sekondari Sanzawa, Kurio, hali kadhalika Ovada, Msakwalo pale, Farkwa tayari, na tunajiandaa pia kujenga kule Mpendo. Tuna changamoto kubwa sana katika ile kata ya Mpendo kwa sababu ule mto Bubu kuanzia mwezi wa 11 wanafunzi wanaotoka vijiji vya Hamia hawaendi shuleni kwa sababu mto ule unakuwa umejaa na hawana uwezo wa kuvuka tena. Lakini tunashukuru serikali kwa kutuahidi kwamba itajenga mabweni pale ya wavulana na wasichana, kwa hiyo tutakuwa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua zilizonyesha mwaka huu ni kubwa mno. Barabara nyingi zimeharibika katika maeneo almost karibu Tanzania nzima. Niombe wizara, niombe serikali iharakishe kupeleka pesa kwa ajili ya watu wa TARURA ili kukamilisha barabara hizo, na hata kwa TANROADS vile vile. Leo mawasiliano kati ya Dodoma na kwa Mtoro yamefungwa karibu miezi miwili. Mto Bubu umejaa pale Bubutole na Mombose, hakuna anayeweza kuvuka. Na barabara pale madaraja yale maji yanapita juu. Barabara za kutoka Chemba kwenda Jangalo, kwenda Farkwa, kwenda Sanzawa zipo katika hali mbaya sana. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu bure, tumefanikiwa sana kwenye elimu bure. Lakini mimi nitoe ushauri. Tunatoa elimu bure, tunapeleka fedha moja kwa moja kule shuleni. Nani anamonita hizi fedha kama zinatumika vizuri? Hili ni eneo ambalo tunahitaji kufanya tathmini ya kutosha kama serikali. Ushauri wangu wa pili kwenye utawala bora. Katikati hapa tuliongeza sana maeneo ya utawala na tukaongeza sana hata maeneo ya madiwani. Chukua kesi study ndogo ya Gairo. Mapato yanayopatikana pale kwenye halmashauri ya Gairo ni machache mno. Kuwalipa madiwani imekuwa ni ngumu.
Ni kwa sababu tulijiongezea maeneo ya utawala bila kufanya tathmini ya kutosha. Wataalamu wa Waingereza wanaita elite positions. Una create eneo ili fulani awe kiongozi, lakini bila kujua. Mheshimiwa Mwilima anazungumza kuhusu kugawa majimbo, kuongeza majimbo. Mimi nidhani ipo haja ya kupunguza majimbo. Kama tunafanya tathmini ya kutosha na tuna malengo mazuri na taifa hili, tuna halmashauri 185, ni vema kila halmashauri ikawa na mbunge mmoja badala ya halmashauri moja na wabunge wanne watano. Hii ndio tunaita elite positions. Natengeneza eneo ili fulani awe kiongozi. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuongeza maeneo ya utawala, hili amelisimamia vizuri sana. Lakini ni jukumu sasa la serikali na tume ya uchaguzi kuangalia kwamba hivi mtu mmoja anakata 26 pale Chemba, mwingine anakata 6, mwingine anakata 7, afu wote mna haki sawa. Majimbo mengi yaligawanywa kisiasa, kata nyingi ziligawanywa kisiasa. Mheshimiwa Rais Magufuli hili amelisimamia vizuri sana. Ndio maana hukuona hata dalili ya kuongeza kata, wilaya, nini, mikoa. Hili kwa kweli mimi nampongeza sana. Ushauri wangu wa mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya kimkakati. Katika ngumi kuna viwango, kuna heavyweight, kuna light middle. Sasa haiwezekani mtu wa heavyweight akapigana ngumi ulingoni na mtu wa lightweight. Sasa leo kwenye miradi ya kimkakati mnashindanisha halmashauri na majiji. Kwa vyovyote vile halmashauri hazitashinda. Majiji yana resources kubwa, yana vitu vingi, ndio maana hata kwenye mapato yanayochangiwa serikalini halmashauri zinatoa kidogo. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuomba halmashauri zishindanishwe kwa halmashauri na majiji yashindanishwe kwa majiji. Mwisho, fanyeni tathmini ya force account kwenye miradi tunayoitekeleza. Force account ni program nzuri, lakini nina wasiwasi kwa sababu halmashauri nyingi zinakotekelezwa miradi hii inayotumia force account hazina wataalamu wa kutosha. Hatuna mainjinia huko halmashauri. Ndio maana unakwenda unakuta jengo limejengwa, ukiangalia upande huu limepinda, upande huu limeenda songo mbingo. Ni kwa sababu ya matumizi ya hii force account, na nina wasiwasi mkubwa.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.